Kumwachilia mwanaye kwa damu yake ya thamani aje kutuokoa, aje kutubadilisha. Na ndio maana tuko mahali hapa kuihubiria roho yako ili ipate salama. Niko mahali hapa kuitangazia roho yako ili ipate wokovu. Ni kweli kwenye mwili unaweza kujivuna ukasema, oh, mimi na muonekano mzuri, mimi na nafasi nzuri, mimi na cheo kizuri, lakini roho yako inahitaji usalama, na usalama wa roho yako ni Yesu aliye hai, ambaye amekuja kutuokoa, amekuja kutafuta kile kilichopotea. Wewe umekusudiwa na Bwana, amekuja kukuokoa. Anajua unateswa na ndoto, anajua unateswa na aibu nyingi, anajua umekataliwa, anajua umetumikia vingi. Leo Yesu ametuma watumishi wake na mkutano huu ili kuja kuokoa wewe uliyepotea, na wale wanaamini sema amina, sema tena amina. Ndio maana nakwambia Yesu amekuja kukuita kwa sababu alijua kwamba ziko roho za watu ambazo hazina uzima wa milele. Kati ya kazi aliyokuja kuileta Yesu ni kuja kutupatia uzima wa milele. Jua kwamba hatuna insurance za roho. Huenda tukawa tunatembea kwenye miili hii, huenda tukawa tunatembea kwa mawazo yetu, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, hauna insurance, hauna bima ya roho kama hujamchukua Yesu aingie ndani ya moyo wako.
Oa nikurekodi. Angalia. Nikurekodi.
Hauna bima ya roho kama hujamkubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu akimwamini Yesu hatapotea, ijapokuwa amekufa atakuwa anaishi.
Mimi rekodi ya dakika 5.
Biblia inasema kwamba wakati Lazaro amekufa, ndugu zake wakamkatia tamaa, wakasema sasa amekwenda, Lazaro hayupo tena, hakuna nafasi ya Lazaro.
Walibana tano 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 tano. Ni ya nani simu? Ya mtumishi kwa haipate kazi. Yaani ukirekodi ile feki iwe na dakika 5, sio ya moja kwa moja.
Maandiko matakatifu yanasema watu wamekata tamaa. Yesu anakutana na ndugu ya Lazaro, anawauliza vipi kuhusu Lazaro? Wanasema Lazaro amekwisha kufa, yule mpendaye amekwisha kufa. Yesu akasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu, ukiamini Lazaro atafufuka. Yule ndugu yake na Lazaro akasema kweli atafufuka, lakini siku ya mwisho Yesu anasema ukiamini hata hivi leo anaweza kufufuka. Nami nasema kuna mambo yako amekufa, ukiamini hata leo yanaweza kufufuka, ukiamini hata leo yanaweza kurejea. Sema amina. Ukiamini hata leo yanaweza kutokea, ukiamini hata leo yanaweza kuinuka tena. Nisaidie kusema amen. Acha nikwambie, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 ukianzia, utaona habari ya kina Paulo na Sila ambao Mungu aliwapa neema ya kuhubiria sehemu mbalimbali, lakini Biblia inasema kwamba kuna wakati walifika sehemu wakakutana na watu wakakutana na mtu ambaye anawatumikia zake kwa nguvu za giza. Yeye anafanya ibada, anawasaidia watu, anafanya matambiko, anafanya mambo mengi ya giza akiwatibia watu, na watu wanaamini kuna msaada katika huyo. Lakini siku alipofika Paulo na Sila, yule mtu akasema hawa ni watumishi wa Mungu na wanatokana na Mungu. Kumbe wachawi wanajua wako watumishi wa Mungu, kumbe mapepo wanajua wako watumishi wa Mungu. Nami natangaza ya kwamba yuko Jehova Yire, yuko Yesu aliye hai, anaweza kubadilisha yule aliyekuwa mchawi, aliyekuwa anatambika, aliyekuwa anatumaini nguvu za giza. Aliposikia habari za kina Paulo na Sila akaamini, na baada ya hapo Paulo akatoa pepo hiyo kwa ndani ya yule mtu, wakamfukuza mabosi wake. Walipogundua kwamba hana nguvu kama mwanzo, wakamwambia nenda zako, maana huwezi kutusaidia. Nataka nikuambie, shetani anaona una maana kwa sababu unamtumikia. Shetani anakuona kwamba wewe unajiona ni wa thamani kwake kwa sababu unamtumikia, na hakuna faida unaipata kwa kutumikia mizimu hiyo, hakuna faida unaipata kwa kutumikia wachawi hao, hakuna faida unaipata kwa kutumikia pombe hizo, hakuna faida unaipata kwa kutumikia uzinzi huo, bali ni hasara. Adui anatafuta mahali ambapo utachoka, utakongoloka, akuachia hapo, kama yule kijana yule mabinti ambaye alikuwa anawatumikia wale wakubwa zake, walipogundua hana kitu tena akaachwa. Hata wewe unanisikia unasema mimi ni binti nalingia muonekano wangu, huo muonekano.
Adui atakuacha ubaki na shida zako. Yuko Yesu ambaye anachukua kilicho anakitengeneza, anasema namuinua mtu kutoka mavumbini, kutoka kukataliwa, kutoka kuachwa, kutoka kutengwa, anambadilisha. Wale wanaenda kubadilisha na Bwana waseme amina. Paulo na Sila wamepelekwa kwenye gereza kwa kesi ya kwamba wanaleta imani tofauti, wanaleta mambo yasiyokuwa ya kwao, wanaleta utamaduni usiokuwa mahali pale, wanaleta kawaida isiyokuwa ya mahali pale. Huenda hata wewe unanisikia mahali hapa, huenda kuna kesi ulisingiziwa, huenda kuna watu waliinuka wakakuletea vitu vya giza, wakakuweka kwenye kifungo fulani, wakakuweka kwenye gereza fulani. Huenda unanisikia mahali hapa, kuna tatizo linakusumbua, hiyo ni gereza, huenda umeingizwa kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani yako. Umeenda umeingizwa kwenye matatizo kwa sababu wewe umekusudiwa na Bwana. Acha nikwambie, adui anatumiaga mtu mwenye kitu, adui amtafutaji mtu ambaye hana kitu. Na ndio maana Yesu ingali bado yuko chini kabisa, ingali bado yuko mchanga, alipozaliwa tu mamajusi kutoka mashariki ya mbali wakaona nyota juu, wakasema kilichozaliwa sio cha kawaida. Na ninaona hapa kuna watu ambao Bwana amewaweka kwa thamani kubwa, amewaweka kwa kusudi kubwa. Adui alijua baadaye watakuwa kina nani, akawakutanisha na watu ambao sio sahihi, wanayetesa maisha yao. Huenda hata wewe unateswa na ndoa yako, huenda unateswa na watoto wako, huenda unateswa na kazi yako, huenda unateswa na magonjwa yako, huenda unateswa na maisha ambayo umeingia, unasema nitatoka vipi? Natumikia nguvu za giza, nimewekwa kwenye chama. Ndoto zako unazoota, ndoto nyingi ukizifikiria unaota unakabwa. Wako watu hapa ndoto zao nyingi wanaota wanakabwa. Wako watu hapa ndoto zao nyingi wanaota wanapelekwa makaburini, wengine wanachimbishwa mashimo, wengine wanapelekwa kwenye mazingira ya chini, wengine wanakimbishwa, wengine wanalishwa vyakula. Hiyo ni dalili ya kwamba shetani anayatumia maisha yako. Njoo kwa Yesu ubadilishwe, upate amani bure, utalala kwa raha, hautashukashuka usiku, hautaongeaongea usiku, hautachanganyikiwa, maana yeye anasema anatupa raha nafsini mwetu. Njoo unganike na Kristo. Sema amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Hiyo amina ni ya waliokata tamaa. Sema tena amina. Amina yako ni ya watu waliochoka, wenye uamini katika Mungu. Ongeza amina yako. Haleluya! Tunaposema kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna raha kweli kweli. Tunaposema kwa Yesu kuna amani, tunaona kwamba Yesu anabadilisha, tunaona kwamba Yesu anafanya. Sema amena. Biblia inasema kwamba wakati ule wakina Paulo na Sila wakapelekwa gerezani, wakapelekwa gerezani, wakawekwa kwenye gereza. Baada ya kuwekwa kwenye gereza, wakawa kwenye mazingira ambayo hawana mtu wa kuweza kuwasaidia, hawana mtu wa familia anayewafahamu, hawana mtu wa taifa lao anayewajua, wako peke yao na Mungu wao. Walipowekwa kwenye lile gereza, maandiko matakatifu yanasema katikati ya gereza lao wakaendelea kuimba nyimbo za sifa. Walipoendelea kuimba nyimbo za sifa na maombi, Biblia inasema kwamba yale malango ya magereza yakatikisika, yale makomeo ya gereza yakaachia, wale wafungwa wakajikuta wako huru. Yule aliyekuwa mlinzi akashangaa, akasema inawezekanaje? Mbona mimi nilikuwa nimeweka ulinzi, hawa watu wametoka vipi? Akataka kujizuru. Paulo na Sila akasema no, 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 usijizuru, njoo hapa. Yule mtu akaamini. Hili linatuonyesha kwamba ukiwa na Yesu, hata kama utakuwa kwenye mazingira peke yako, hakuna ndugu anayekujua, hauna Yesu kukusaidia kupata kazi, hauna watu wanaweza kusapoti, Yesu anaweza kuwa msaada wako, Yesu anaweza kuwa kimbilio lako, Yesu anaweza kuwa neema yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Paulo na Sila walibaki peke yao, lakini Yesu alishuka akayafungua makomeo, akayafungua malango. Nami nasema kwa wewe ambaye uko unanisikia, imetosha kutumikia magereza hayo, imetosha kutumikia mateso hayo. Amini hivi leo Yesu bado anaokoa, neema bado ipo, neema bado ipo.
Bado inaokoa. Kuna wengine mmejikatia tamaa. Acha nikwambie habari fulani. Kulikuwa na mchungaji fulani akasema, Mungu, niko na wakati mgumu, nahitaji kupata mtoto. Hili jambo la kupata mtoto limekuwa ni changamoto kubwa. Akasema ninaingia kwenye maombi siku 7. Baada ya kuingia kwenye maombi ya siku 7, Mungu ninaomba uonyeshe ishara. Naomba nikimaliza maombi ya siku 7 mvua inyeshe. Akamaliza maombi ya siku 7, mvua haikunyesha. Akasema, Mungu, mbona mvua haijanyesha ndio jua limekali? Akasema, Mungu, naweka ishara nyingine. Ninaomba nifunge tena siku 7 zingine. Nikimaliza maombi ili nijue kwamba umemjibu mke wangu kupata ujauzito, nataka baada ya kumaliza maombi hayo nione kuna ishara imetokea, ile jua liwake kupita kawaida. Akamaliza maombi, mvua ikanyesha. Akasema, sasa wewe ni Mungu wa namna gani? Mbona unajibu tofauti na vile mimi nimeomba? Mimi nimeomba ishara hii alafu unanionyesha ishara hii. Akasema, haiwezekani, kama ndio Mungu huyo, mbona wengine wanafunguliwa lakini mimi sifunguliwi? Mbona wengine wanasaidiwa lakini mimi sisaidiwi? Basi kama ndio hivyo Mungu hayupo, basi kama ndio hivyo Mungu hakuna. Akasema bora niendelee kunywa kama nilivyokuwa kunywa mwanzo, bora niendelee na dunia kama nilivyokuwa naendelea nayo mwanzo. Akaiacha imani, akarudi duniani. Akasema kwa sababu nina mawazo, sijasikia Mungu akinijibu, basi bora nirudi duniani. Alipomaliza maombi yake, akaenda kwenye baa moja kubwa, akajitenga pembeni kwa sababu ana hofu ya kwanza. Akasema naendelea kunywa 1 2 3 taratibu. Akaanza kunywa ya kwanza, akachanganya na vikali, akanywa na ya pili. Amejitenga pembeni, anasema mimi sitaki watu wanisikie, sitaki watu wanielewe, ni kwa sababu nina maumivu, huyu Mungu amenikosea. Akajitenga pembeni. Kuna watu wamekaa kwenye meza ya pembeni yake, wanaendelea kunywa vinywaji vyao. Baada ya hapo, wale watu walikuwa ni wachimba madini, wamechimba madini yao vizuri, kwenye kugawana pesa wamegawana gawana. Akaja binti ambaye yule binti ni mabinti wa kuwanunua, amekaa mahali pale, kila mmoja anamtaka, kila mmoja anamtaka, kila mmoja anapanda dau. Baada ya hapo ugomvi ukatokea kati ya wale wenye meza ya pili, wamejitenga kabisa. Ugomvi ukatokea kati ya wale wawili, wakaanza kugombana, wakaanza kugombana. Yule mtumishi wa Mungu akasema, mimi haya hayanihusu, mimi na shida na Mungu aliyenikosea. Amekaa pembeni. Alipokuwa amekaa pembeni amejitenga, wale watu katika kugombana, mmoja akashika chupa akapasua chini. Baada ya kupasua chini, akataka aweze kumpiga yule adui yake ambaye anang'ang'ania yule mwanamke. Ile chupa bahati nzuri ikaenda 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 ikamkuta mtumishi wa Mungu amekaa pale, ikaenda kichwani pa mtumishi, damu zikaanza kutoka, watu wakaanza kushangaa, wanasema kwamba hii ni nini kimetokea? Wale watu wakakimbia. Baada ya kukimbia watu wakakusanyika. Kukusanyika watu, mtumishi damu nyingi ikawa imetoka, damu nyingi ikawa imetoka, damu nyingi imetoka. Wakambeba, wakampeleka kwenye gari, wakauliza, jamani, nini kimemkuta huyu mtumishi? Wakasikia watu wanasema kwamba kilichomkuta huyu mtumishi, akawa ameenda kwenye baa na amepata tatizo hili akiwa kwenye baa. Watu wakasema, jamani, huyu si mtumishi ambaye tunasikia habari zake, huyu si ndio mlokole tunaosikia habari zake, huyu si ndio mwamini ambaye tunasikia habari zake. Akawa amejitenga, amejiweka pembeni, akadhani kwamba ile jambo yeye alimuhusu, lakini chupa imempata. Wakati amerudi nyumbani, amerudi, amepelekwa hospitali, akawa anaendelea kupata matibabu. Anapata matibabu wiki ya kwanza, ya pili, wiki ya pili akaambiwa na mke wake kwamba mke wake anajisikia ni mjamzito. Ile habari ikamshangaza kwamba sasa huyu Mungu mbona amenijibu wakati mimi nimekosea? Huyu Mungu mbona amefanya wakati mimi ninaumwa? Baada ya hapo yule mtu akawa amekufa. Ni nini ambacho kinatufundisha? Kinachotufundisha kwamba unaweza ukasema mimi niliamini zamani, alafu nikarudi nyuma kwa sababu Mungu hakunifanyia hiki na kile nilichokitaka. Ukasema bora mimi nimwache Mungu niendelee na dunia yangu. Biblia inasema kwamba ni heri ya mwisho kuliko mwanzo. Haijalishi ulianza vipi, haijalishi umekaa vipi kwenye imani, lakini kama umemaliza vibaya, hiyo itakuwa ni tiketi yako mbaya. Leo unaweza kubadilika. Hata wewe unasema niliamini zamani, mimi wazazi wangu walikuwa ni wa hivi wa hivi. Yesu anakuita ili uwe na mwisho mzuri. Sema amina. Nani anayejua kesho yake? Nani anayejua masaa mawili baadaye nini kinaenda kutokea?
Nani anayejua nini kinaenda kutokea baada ya lisali moja? Wakati mwingine tuna mioyo migumu ya kuamini, lakini wacha nikwambie kwamba hakuna hata mtu mmoja anayetambua nini kinaenda kutokea baadaye, ila yuko Mungu ambaye ametupa neema, amenituma siku ya leo katika sema. Yesu anakuita, anasema njoo, njoo mwanangu, imetosha dunia, imetosha dunia. Sauti hii utaikumbuka. Njoo, njoo, imetosha kutumikia dunia. Wakati mwingine ukipiga mahesabu ya mateso ambayo shetani amekutesa, unagundua kwamba amekutesa kwa viwango vikubwa. Unagundua kwamba ameumiza maisha yako kwa viwango vikubwa. Umemtumikia vya kutosha, umempa faida nyingi vya kutosha. Yesu anasema njoo ulete faida kwake, njoo ulete badiliko kwake, njoo kutumie. Walioingia kwa Yesu waliingia wavuta bangi, Yesu amewafanya kuwa wahubiri. Waliingia wachovu, Yesu amewafanya kuwa wenye nguvu. Hatujachanganyikiwa. Kama tumechanganyikiwa, basi katika Yesu nataka nikuambie, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Sema amina. Yesu anakuita, Yesu anakuita mtu wa Mungu. Yesu anakuita mtu wa Mungu. Yesu anakuita mtu wa Mungu. Roho yako inahitaji ipate dawa. Roho yako inahitaji kiongozi. Wengine mnalisikia ni viongozi wa kuzimu, ni viongozi wa nguvu za giza. Roho yako haina ibada. Roho ikikosa ibada, shetani anaitafuta. Roho ikikosa ibada ya Mungu, iko ibada inafuatilia roho, na ndio maana umegoma kuamini, umegoma kuokoka, lakini unafanyishwa ibada. Wengine mnalimishwa, wengine mnapelekwa makaburini, wengine mnaota manyoka. Umemkataa Yesu, adui anakutumia, adui anakutesa. Amini Yesu leo upate amani, upate furaha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubali Yesu leo hii, kubali Bwana Yesu leo hii, mkubali Bwana Yesu leo hii. Kwa nini unafanya shingo yako kuwa ngumu? Kwa nini unafanya moyo wako kuwa mgumu? Kwa nini unauambia moyo wako endelee kuwa mgumu? Yesu anasema jitieni nira yangu. Maana ya nira ni nini? Maana yake ni ile kamba inayowekwa kwenye shingo. Kitabu cha Mathayo 11:29, ile kamba inayowekwa kwenye shingo, shingo ya ng'ombe, shingo ya punda, shingo ya farasi, kwa ajili ya kumuongoza. Wako wengine wanaongozwa na mapepo, wengine wanaongozwa na mizimu, wengine wanaongozwa na yale mamira ya kiganga yanawaongoza. Yesu anasema jitieni nira yangu. Maana yake tumvae Yesu kwenye shingo zetu. Na kama tukimvaa Yesu, imani mbalimbali zinatafuta njia, lakini Yesu amesema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Mtu akiniamini mimi, mtu akiamini yeye, ana uzima wa milele. Amini Yesu akuunganishe na yeye, akuunganishe na yeye. Mvae Yesu, mvae Yesu kwenye moyo wako. Sema amina, sema amina kwa jina la Yesu. Amua leo kumvaa Yesu, amua leo kumrudia Yesu, amua leo kuongozwa na Yesu. Imetosha. Uko kijana umekuwa mtumwa wa masturbation, imetosha. Uko binti umekuwa mtumwa wa zinaa, imetosha. Uko mama ieleweki, unaitwa majina mabaya, imetosha. Imetosha, mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba atakayemwonea aibu mbele za watu, nami nitamwonea aibu mbele ya Baba yangu. Muda wangu ni mchache, nataka niwaombee. Unaweza ukasogea mahali hapa ikiwa unasikia kumrudia Yesu siku ya leo. Kwa haya machache ambayo yamezungumzwa, unasikia ndani ya moyo wako badiliko, unasikia ndani ya moyo wako badiliko. Naomba unisaidie, naomba unisaidie, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, kwa jina la Yesu.
Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Jina la Yesu.
Na wewe ambaye sasa uko na mahitaji mbalimbali, unahitaji msaada wa kimaombi, sogea sasa hapa, sogea ili tuweze kuomba. Sogea, sogea. Na wewe ambaye uko na mahitaji yako vizuri, inua mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Iko nguvu ya Mungu inafungua sasa, iko nguvu ya Mungu inafungua sasa, iko nguvu ya Mungu inafungua sasa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Roho wa Mungu ananishuhudia kuna watu watano ambao wako kwenye madhabahu kabisa.
Asante, asante Yesu.
Adui amewafunga na kuwatumikisha. Adui anatumikisha maisha yao. Wakati mwingine wanatamani kukaa sawasawa katika imani, lakini adui anakuja anaiba mioyo yao. Na wakati mwingine umekuwa ukiota ndoto, ndoto za nyoka, ndoto za nyoka, ndoto za kupelekeshwa huku na kule, ndoto za kufungwa huku na kule. Leo katika jina la Yesu, natuma moto utembee, natuma moto utembee, natuma moto utembee kwenye hili jukwaa, natuma moto kila uliyesimama mahali hapa, moto, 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 kamatwa, kamatwa, saidia, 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 kamatwa, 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 kamatwa. Yes. Kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia.
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Hizo madhabahu, hizo mapepo zinang'oka, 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 zinang'oka.
Achia huduma yake. Achia maisha yake. Achia kwa jina la Yesu Kristo hai. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo hai.
Naona moto unapita.
Toka moto, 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 moto.
Inua tu mikono, inua, usiache. Inua mikono,
Moto mara saba. Kwa jina la Yesu Kristo hai.
kuinua mikono ni ishara ya kusurrender.
Toka ndani yake.
Inua tu mikono.
Toka ndani yake.
Uko moto wa Bwana unapita.
Toka nguvu.
Roho ya malango ya kifamilia ambayo inakataa hatua mpya, inakataa hatima yako. Naachilia moto sasa, naachilia moto sasa, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo, wakuachie leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina. Pokea.
Hiyo nguvu inapisha, hiyo inatembea, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu tunaomba njia wampitishe hapa.
Roho za mapepo zinaachia, roho za mapepo zinaachia.
Tokeni njia hii, tokeni njia hii hapa, tokeni njia hii hapa nyie.
Kuna ugonjwa unajirudia mara kwa mara, kuna ugonjwa unajirudia mara kwa mara kwako.
Toa nani, toa njia, tokeni.
Leo nakuachia, leo nakuachia. Wako watu watapokea muujiza, kesho wataleta ushuhuda. Leo Bwana amewafungua. Wako watu wana tatizo kwenye matumbo yao, matumbo yao imekuwa na shida. Wengine wanataka watoto, wengine wanataka endelee mbele. Leo kamba zinaachia. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, funguliwa.